Another beautiful day, tunakutana kwenye Tuongee, kipindi kabambe kabisa ambacho tunadiscuss mambo mengi mengi sana ambayo yanazunguka kwenye jamii zetu. Lakini pia tunakuwa na mgeni ambaye tunakuwa tunataka kujua vitu vingi sana kutoka kwake, maisha yake, kazi yake anayofanya, hususani sanaa. Mimi naitwa Princess Diana, all the way from Royal Family. Lakini kama kawaida nakuwaga siko peke yangu studio, nakuwaga na mshikaji mmoja hivi ana maneno mengi sana, yani ana vitu vingi, yani ana majina marefu hata siwezi kumwelezea. Atasema yeye mwenyewe, atajitambulisha anaitwa nani, alafu tutakueleza leo tuko na nani. Mswahili.
Bwana, hii siku nyingine ya tuongee. Nishawaambia siku zote wakishua msiwasikilize sana. Wakishua ni kitu kidogo inakuwa topic kubwa. Bwana, kama kawaida tuongee inakuburudisha na kukufurahisha. Kama alivyotangulia kusema wakishua kwamba leo bwana tuna mgeni mmoja. Actually bwana, huyu mgeni nimekwambia kidogo mimi nina
Una nini?
yani unajua ana mambo fulani yale ambayo sisi watu wa Uswahilini ndo tunayakubali.
Sitaweza kushangaa kama utakuwa ushapeleka barua ya maombi.
Haiwezekani, hapana.
Okay.
Lakini labda nikwambie mtazamaji, msanii tuliokuwa naye leo ni msanii wa maigizo na moja kati ya watu ambao wanafanya sana vizuri. Na vile vile kama nilivyotanguliza kusema, unaambiwa jisifie mwenyewe bwana. Mimi bwana nishaanza kujiwekea mkeka kwa sababu namkubali. Au vipi bwana? Na wewe utajua kwa sababu gani namkubali.
Okay, yani
Ukimuona utajua kwa sababu gani namkubali. Sisi tunajuana Waswahilini. Kwa
ndio maana nimeuliza umeanza kuandaa barua ya maombi.
sio barua maombi, watoto kama wanajua mara nyingi hawatakagi sisi watoto tunatoka Uswahilini, wanatakaga kwenu huko.
Au wanataka?
Sasa ubaya wa kwenu huko ndo mnakuwaga na yale matatizo ya nguvu za nini sijui zile.
Okay.
Wengi huko unajua mshazoea mayai mayai nini.
Okay.
Watu mimi nakula asubuhi muogo. Nikusimulia ile siku ile kwamba kwetu asubuhi ukiamka nakuta jungu la chai liko mezani, liko jikoni, au sio?
Aha. Aha.
Unaenda kugonga chumbani kwa mama unapewa 200, utajua mwewe utaenda kununua muogo, sambusa.
Kwa hiyo unaenda kununuaga miogo?
Kisha sasa mimi nakula nini?
Okay.
Mwili unaona unatengenezwa nini?
Nilijua kulaga pizza, burger.
Kwetu Uswahilini nishakwambia, kwetu Uswahilini kwanza nilikuwa nakuuliza vipi kuhusu corona kwenu?
Kwetu as usual, kwa sababu tunazingatia maneno ambayo serikali inatuambia na hata waziri wa afya anavyotueleza kila siku jinsi gani ya kujikinga. Kwa hiyo ukifika kwetu sisi, yani kila sehemu ni sanitizer, ni mwendo wa kujikinga. Sasa sijajua kwa upande wa pili wa shilingi.
Bwana wewe unaniangalia huko nyumbani, corona ipo na corona ni virusi hatari, tujikinge, tuoshe mikono kwa maji yanayotiririka, tusikilize na kufuata ushauri wa wataalamu wa afya pamoja na serikali. Sio mnayoyafanya Uswahilini. Unajua bwana, Uswahilini kwetu sisi huko watu hatuna hela ya kununua sanitizer. Watu sanitizer malimao. Limao unakamua na
Lina alcohol 70.
unaambiwa wewe ukikutana na ule ugwadu ule imeisha hiyo. Bwana, tuongee kama kawaida yetu tunaongea. Baada ya break fupi tutarudi tuje kuona nani leo tuko naye studio na tutaongea naye vitu vingi sana. Kwa hiyo usiende mbali ya runinga yako. Hii ndio tuongee na tutaongea mengi hapa. Bwana, karibuni tena. Hii ndio tuongee na tunaongea. Sina haja kujielezea. Sasha, karibu sana bwana tuongee.
Asante.
Of course najua hiki ni kipindi, najua watu kama nyinyi bwana mshafanya interview nyingi, mshakuwa kwenye vipindi vingi. Ni lazima kutokana na kazi unazozifanya. Lakini tuongee ni moja kati ya kipindi kipya na sisi tumeamua kukifanya ili unapokuja hapa kuwa free. Tuko hapa tuongee maisha yetu, tuongee sanaa, tuongee yanayotuzunguka. Bwana, kwanza pole na janga la corona bwana, limekukosa?
Eh, aisee imenikosa.
Mimi sasa bwana kila siku nikionaga naonaga mara Arusha mara wapi kwenye Instagram yako.
Airport ndo corona imetapakaa sana.
Airport inakuwa sana sana. Sisi unajua, mimi unasikia sisi Uswahilini kwetu kule ukisikia mtu kaenda airport hata kama dereva wa taxi unafanya kazi airport, ukija tunakutenga. Kwa sababu utatuletea siku kule. Sasa corona haiwezi kuingia nani? Tandika. Tandika unaingia nani? Tandika nani anaenda Spain? Eti bana, mtu ulikuwa Tandika huko mara mwisho kwenda Spain lini ndugu zangu? Lakini ndugu zetu nyinyi wanani hapa, mara ya kwanza nakuona corona hivi vipi? Unajikingaje na janga hili kwanza?
Kwanza sijui na nilizungumziaje sababu ni janga ambalo limeikuta dunia nzima, eh? Sio Tanzania peke yake au kwa nchi ambazo zilitangulia kupata ugonjwa.
Sure. Sure.
Lakini tunashukuru kwamba serikali iko pamoja na sisi wananchi wake inatulinda raia pamoja na yote wananchi pia wamelipokea kama ni tatizo ambalo limekuta watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu amekuwa amejikinga, kila mtu anajua kwamba ni kitu ambacho kinaua. Kwa sababu
Sema sisi Swahilini kule si unasikia ninavyokuambia mapokeo ya Tanzania ya ugonjwa huu
Yaani kwenye jamani, unajua yani mimi mwenzenu napata shida sana hapa studio. Swala mmeshaambiwa kwamba huu ni ugonjwa ambao ni wa mlipuko na unaua very fast.
Yes.
Yaani haina haja kuweka huo uswahili. Yaani for once in your life guys, hebu wekeni huo uswahili wenu pembeni, muangalie kwamba hili ni janga la kitaifa jamani. Mswahili.
Alafu sasa yani shida ya sisi wabongo tulivyo, kila kitu tunakichukulia masiara. Yaani kitu kama hiki kimetokea sasa hivi kwa sababu
Jamani, sio masiara. Hapa tunaongelea uhalisia. Unajua Sasha, wewe unakaa maeneo gani?
mimi nakata bata.
Tabata bado ushuani. Huku kwetu, nisikilizeni kwanza ndugu mtazamaji, leo niko na wadada wawili. Hawa wadada, yule huyu anakaa ushuani, huyu dada mwenyewe Sasha naye anakaa ushuani. Mimi ninachosema janga hili la corona uswahilini kule limezua tafulani. Sasa wewe mtu kaambiwa tafuta sanitizer. Sanitizer sasa hivi inauzwa mpaka 40,000. Watu tumekwambia wametafuta vipande vya limao. Unakamua nakwambia ugwadu ugwadu ule kirusi hakikae. Umeelewa? Mweza kuna mimi uniambie sasa swala la sanitizer mimi kutoa 40,000, 40,000 mimi ndo tumekula mwezi hiyo nyumbani. Sijui umeelewa?
Sasa.
Mimi ninachokisema kuna haja ya watu kama nyinyi. Yaani ninachomaanisha kusema kuna haja ya watu kama nyinyi ambao tayari mna uelewa fulani, kutengeneza semina fupi fupi kwa namna yote kwenye kutumia labda vipeperushi kufikisha ujumbe kwa watu hawa ambao jamani corona kweli ipo, inaambukizwa hivi, kwa sababu kuna watu bado hawaelewi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mkiandaliwa hizo semina ndo mtakuwa serious kwamba ugonjwa unaua. Kwa hiyo bila semina nyie bado hamwezi kuteki, yani hamwezi kuchukua tahadhari yoyote kwa huo ugonjwa mpaka mlete.
Sikio la kufa alisikii dawa.
Wacha basi mpuuze.
Kwa hiyo utakapoambiwa hujasikia, kwa sababu sasa hivi mimi nitaenda kusikia Instagram. Ngoja kuniambia kule kwetu kuambia mimi asubuhi nishaamka, mtu kashapika vitumbua vyake, asubiri mchana aende akachukue sijui nani apike ubwabwa akauze, jioni arudi anapika uji wa mchele. Wewe huo muda kukaa eti aperuzi Instagram. Kwanza kisimu chake chenyewe ndio kile, tano unaiona sita uione. Utatuambia nini bwana? Bwana Sasha, karibu bwana kwenye tuongee. Jamani, naomba ajitambulishe mwenyewe, tumuita Sasha kwa sababu sisi tulikuwa studio hapa, mimi na Kishua tunamfahamu, lakini atajitambulisha mwenyewe na yeye anafanya kazi gani.
Asante.
Karibu Sasha.
Asante sana. Mimi naitwa, jina langu kabisa nilopewa na wazazi wangu naitwa Sofia Salimu. Jina langu la sanaa ambalo wengi ndo wanalijua, yani karibu watu wengi. Ili jina ambalo nimelitaja sasa hivi nafikiri wengi hamlijui, lakini jina langu la sanaa ambalo ndo wengi mnanifahamu naitwa Sasha Sotojo.
Okay, yani nilikuwa nasubiri hicho, kwa nini unaacha? Kwa sababu hilo nalo lina ubini wake.
Yani Sasha Sotojo.
Sasha,
Kwa nini unamuita Sasha Sotojo? Kuna mtazamaji ambaye hafahamu. Inaweza ikawa labda ndo anamuona Sasha leo kwenye Tuongee, umeelewa? Mimi nazungumzia wale, nazungumzia sana ile klasi yetu ile ambayo hatuangalii sana TV.
yani mimi hapo ndo naposhindana na watoto wa Kishua.
Ila leo imetokea.
Yaani watoto wa Kishua kila jambo wanaloongea lazima sisi kwanza kidogo atutenge. Kwani sisi mbuzi jamani?
No, nimejaribu kusema wewe mbona wewe unawasema watu wa klasi yako.
Mimi sijapenda kukaa Buza. Sijui umenielewa bwana? Mimi sijapenda kukaa mtoni mtongani.
Sikia nikwambie Mswahili.
Sijui umenielewa bwana?
Mbona Buza kuna sehemu ambazo zipo za kishua?
Buza hamna ushua. Ngoja nikwambie, oya, Buza hamna ushua.
Okay, mimi
Buza ushua hamna. Yaani wewe ukishaenda kujenga kule, yaani ile hali ya kule, kale upepo kule kakukupiga tu, lazima uwe Mswahili. Kama dereva boda boda.
Hapana, mi Buza kuna sehemu za kishua, ila kwa sababu ndo tayari ni Buza.
Si ndo nakwambiaje?
nibuza hiyo.
Yaani ushapigwa upepo wa Buza. Yaani ukajenge Mbagala usiwe Mswahili. Unaona, hata ujenge Mbagala, hata ujenge gorofa.
Mimi nachoomba nitakachomsaidia mtazamaji wangu ni kwamba nitajaribu kuongea na producer kidogo, atatuwekea kitu ambacho kitatueleza kwa nini anaitwa Sasha Sotojo, ili wale watu wa familia yangu pia muweze kuelewa why wanamuita Sasha Sotojo. Kuna something behind hapo.
Sema mimi binafsi najua kwa sababu gani.
Of course mimi na wewe tunajua, lakini
Mimi kabla hatujakaa mimi na yeye hapa najua kwa nini Sotojo. Sotojo sisi tunalijua. Labda kama kuna mtazamaji uelewi Sotojo. Sotojo ni kitu fulani ambacho kipo katika mmiminiko, mtikisiko, mwagiko mwagiko.
jamani, si nimeshasema producer.
Anajaribu kuelezea Sotojo. Bwana Sasha, twende kwenye nani? Usanii na maisha yanayokuzunguka unakuaje? Na jamii inayokuzunguka. Wewe kama msanii. Hapa mimi sitaki kumuongelea Sofia, nataka tumuongelee Sasha.
Sasha, yes.
Usanii na jamii inayokuzunguka unaishije? Kuna changamoto, kuna nini? Maisha yanaendaje usanii ukichanganya na maisha na jamii inayokuzunguka? Inakupokeaje?
Kwanza kipindi naingia kwenye sanaa, sababu mimi sina muda mrefu sana, ila nashukuru Mungu katika huo muda mchache pia nimepata mashabiki ambao wameweza kunikubali. Lakini kipindi naingia kwenye sanaa sasa, changamoto nilizokuwa nakutana nazo ni ile, unajua muonekano wangu unanikosti sometime. Kwa wakati, yes.
Of course. Yes, of course.
Kipindi ndo naingia kwenye sanaa sasa, ilikuwa ni ile Yani vile alivyo ndo ameingia kwenye sanaa, ndo tunamkosa kabisa yani.
Why?
Yani ameingia kwenye, yani unajua inaonekana kama vile watu ambao tuko kwenye sanaa labda tuseme labda Bongo Flava au sisi Bongo Movie, kama vile na dada fulani yani kama vile wanatuchukulia kama cheap, tunaenda labda kule kuna kitu tunakitafuta.
Mhm.
Sio, unanielewa?
Mhm, mhm.
Kitu ambacho sio, kuna wengine tunapenda na kuna wengine tunafanya kama kazi. Hata kama wapo ambao wanafanya hivyo vitu, ila sio wote. Kwa hiyo kuna ni cost hivyo, kwa hiyo ikafikia hatua mpaka mama yangu akaniambia, kwani lazima?
Kwani usiache?
Maana kwani usiache? Kwani mbona umesoma? Kwani usiache?
Mm.
Una shughuli nyingine, una cheti, una kitu umekisoma, tumepoteza tu hela chuoni. Rudi nenda katafute kazi uraiani. Na mama kazi kama kutafuta nitatafuta, lakini sanaa siwezi kuacha.
Mhm.
Sio, unaelewa? Changamoto nyingi nyingi. Sema naweza kuzielezea hapa.
Ne.
Okay, na baada ya wewe sasa kukubali kwamba mimi bwana nataka nifanye sanaa ndo kitu ambacho ninakipenda. Okay, tuna hiyo umezungumzia kwa mama upande wa familia. Tukija kwenye jamii, ili kusababisha labda hata marafiki wakapungua au ili kuongezea marafiki au jamii inayokuzunguka, yani ukiitoa familia yako, wao walipokeaje kwamba Sasha amekuwa msanii? Oh my God.
Sasa kwa marafiki ndio ilikuwa changamoto zaidi. Kwa sababu kwa kile labda kwa mfano labda tumetoka, kuna sehemu labda tunaenda hivi.
Mhm.
Mtu akanijua tu labda ile Sasha sijui kama tupige picha, na kama vile huyu naye labda kama nikisema labda sawa tupige picha, unaona kama wametangulia mbele, wanaondoka yani. Sasa unaweza kuwafuata kwamba nini mimi napiga tu picha ambayo mnakuwa hivyo, na unajikuta star, unajikuta ushapata jina.
Wivu sasa unakuwa.
Wivu, ehe, inakuwa kama vile yani ilikuwa inani cost mpaka sema you guys kwa nini mnafanya hivi? Mimi sijapenda kuwa hivi.
Sawa mwenzangu, lakini kwa ina tunatembea wote ndugu yangu, ito wewe upige picha mimi nipite kwa mimi kinyago.
Sasa sio kinyago, lakini sasa tuna tofauti, lazima ujue mimi sawa ni rafiki yako, lakini sasa yani jua nime
Si uniite sasa, njoo basi na yeye rafiki yangu naye utokee kwenye picha kwambia bwana msanii mwenzangu.
Ah, yani hiyo ndo shida ya watu wa Uswahilini
sasa ehe, unaona
Au ndo ushoga
sasa.
sasa
Hiyo
uyoga eh?
yani ashoga uyoga
ndo tabu ya watu wa Uswahilini.
Kuna ushoga uyoga kwamba kumbe ushoga uko pale, lakini ukiwa star unakuwa star peke yako.
sio hivyo, yani sasa kubali sasa mimi nishakuwa Sasha tena, sio yule Sofia unanijua, mimi nishakuwa Sasha eh.
Tunyanyuane dada Sasha.
Of course. Na inategemea hata wewe anayetaka kupiga picha, je, anahitaji kupiga picha na wewe au anamhitaji only Sasha?
Kwa sasa
Lakini
imagine, unaona sasa?
Eh.
inawezekana kwamba Sasha akimwambia bwana na huyu naye msanii tu tupige naye, sio
Ah.
Sasa sio msanii, mimi nimetembea na rafiki yangu, wewe sio msanii, mimi msanii, mtu kanijua, kanaomba kupiga na mimi picha.
mbaya. Kwa sababu ukitoka,
Kwa nini unakasirika?
kwa sababu dada ukitoka pale mimi nanuna.
There's no need. Yaani kwa hiyo hata mimi vile wanavyokuwa wanakuwa wanajifanya kama vile wananiona kama mimi nalinga au najisikia, najiona ehe.
Yaani mimi nakuelewa. Unajua ni mimi yaani yule hawezi kukuelewa kwa sababu ndo yes.
Inabidi tumueleweshe. Yaani una nguvu ya ziada wewe ya kumuelewesha huyu mtu.
Mimi kuelewa ni kitu kimoja.
Mhm.
Wewe msanii, wakati unaanza tuko wote, eh?
Aha. Yes. Mhm.
Leo hii ndugu yangu umetoka, mimi nipo.
Mhm.
Kwani mimi ndo sitaki kuonekana? Mimi sitaki kupata followers Instagram.
Sasa kuna jinsi ya huyu msanii kukusaidia wewe ambaye
Eti followers Instagram.
Sasa ndo hicho mimi nachosema kwa wasanii kama wewe da Sasha, eh?
sio.
Una watu uliocheza nao rede, makida makida, mdako, kibaba
Ndio.
Mhm.
baba, kimama mama, mshike mkono na yeye.
Sasa mimi nitakushika lakini na wewe jishike, sio nikushike mimi yaani unisubirie kila kitu akufanyie Sasha.
Eh? Sasa mimi nitatoka niende tu nikaombe jamani, naomba mnipe simu mbili bila yako.
Ah, alafu pia inategemea, je, hao wanaotaka kupiga picha, je, wanahitaji mtu mwingine wa ziada? Hilo pia.
Mimi sitaki kuona kwa sababu tukienda huko bado tutabishana sana.
Absolutely.
Wewe kama kwenye sanaa yako ushawahi kujutia kuwa msanii, labda kuna jambo lishawahi kutokea kusema yani hili lisingetokea kama mimi nisingekuwa msanii.
Yes.
Ilikuwaje?
Kuna siku nilikuwa naenda sehemu kushuti, kuna tamthilia ya mtu kwenda kushuti. Sasa nilikuwa nimeshatanguziwa pesa ya nauli, nikaila. Sawa. Sasa mtu ushaingia mkataba na mtu kumfanyia kazi yake na pesa nauli ushatumia umeila, nikasema basi na jinsi nitapanda daladala.
Na dada inakuwa changamoto kidogo.
Changamoto. Nikapanda daladala, actually ilikuwa ni mwendo kasi.
Mhm.
Nikapanda mwendo kasi kwenda Kinondoni kwenda kushuti. Sasa nimepanda mwendo kasi, nimevaa kofia hivi. Nilikuwa nimevaa zile hood, nikavaa na kofia.
Kwa hiyo hilo vazi lilikuwa rasmi kwa sababu unapanda daladala ili watu wasikutambue.
Kwa sababu napanda daladala, watu wasinitambue.
Mnaishi kwa tabu sana master. Eh? Sawa.
Unaona?
Eh.
Sasa wakati niko kwenye hiyo usafiri nimesimama, mjadala ukaanza.
Eh.
Kwanza kuna mtu akaniona akaanza kunifananisha, huyu dada anafanana na Sasha yule wa Siri za Familia.
Moyo ukafanya pa.
Nikasema yani pamoja kwa hivi amenigundua. Sasa ikawa mjadala sasa, wakaanza kwamba yule dada huaga na shape nzuri, sijui ni kuna mtu mwingine akaja akaipokea ile motion ile, akaanza hamna, yule kuna msichana fulani hivi Alikuwa ni shoga yake, wakadanganyana, wakaenda kuchoma sindano. Sio, unanielewa?
Oh, okay.
Simtaji kwa sababu naye ni maarufu.
Mhm.
Kuna msichana fulani walidanganyana, walikuwa wanasoma wote chuo IFM. Mimi sijasoma IFM, nimesoma Mwanza chuo.
Okay.
Sasa nikasema
Yaani
Kwa
yani,
limekutachi sasa
sababu tu
unajua natamani niongee, siwezi kuongea kwa sababu nimesitaki mtu anijue kama ni mimi.
unataka uonge.
Nakuelewa.
Motion ilikuwa kubwa.
Mimi ningeshindwa.
Ah, we
Nilikuwa na
Mimi nisingeshindwa.
huwezi. Tangia lini kwanza ukaweza mambo hayo kwa mfano?
Ningeshindwa.
yani hata Kinondoni sikufika. Nilishuka.
Hebu shule katikati.
Yaani ilibidi nishuke.
Lakini sasa unatambua kwamba unajua mimi najua wewe unajielewa.
Yes.
Umeelewa? Lakini unatambua kwamba wewe kwa sisi especially watoto wa kiume au nini, sisi kitambulisho kwetu kukujua kama yeye ni Sasha sio sura yako.
Mm.
Unaelewa? Mama, sisi tukisema hivyo unaelewa. Mtazamaji nasema hivi, kitambulisho kikubwa ambacho tunakitumia sisi kumjua kama huyu ni Sasha au sio Sasha.
Mm.
Sisi tunakijua. Kwa hiyo wewe ukificha sura, na kama una connection mjini huwezi kuzipata hizo video.
Okay. Ah, we si mtu wa connection kwa hiyo.
Kila siku namwambia huyu. Kwanza Sasha una video za connection.
The connection.
Tutakuja hapo, tutakuja hapo. Mimi nataka kujua katika kazi zako za sanaa ambazo umekuwa ushawahi kufanya na umekuwa ukifanya, kuna siku labda wakati unashuti au wakati unaendeleza kazi zenu za kisanaa kikatokea kitu ambacho kikakuharibia mood, kikakufanya ukakasirika, yaani hata labda shooting yenyewe ikaharibika au labda ukashuti lakini kwa off mood,
Yeah, kisha kitokea.
Unaweza kushare na sisi hata kwa sekunde kadhaa ili nini kilitokea?
Yeah, kilitokea tulikuwa tuko location ndo na shoot Siri za Familia, kwa ni msimu wa 3.
Mhm.
Tena zile episode za mwanzoni kabisa darasa tulikuwa wote.
Okay.
Hiyo siku mimi ndo naanza sasa sini yangu ya kwanza kuanza kushoot na kuingia katika sanaa, kushoot katika kamera. Sasa mimi mawazo yangu kamera zabali inakuwaga ni moja au mbili. Sasa naingia Siri za Familia kuta kamera karibu 5 zote kwa mbele zinaniangalia. Alafu hizi kamera zote naambiwa kamera yako wewe hii hapa. Sasa hizi kamera yangu hii hapa, hizi zingine zinafanya nini?
Kwamba hii yangu
Kwa nini
Unajua
au hii yangu nikimaliza naondoka nayo
wasizitoe?
Ehe.
Kama yangu jamani, yangu nikimaliza naondoka nayo.
Unaona, wanaambia kamera yako wewe hii hapa, hizi nyingine zote ziachana nazo, cheza na hii. Ikabidi niwe mkweli, nikamwambia jamani, mimi sijawahi kushoot.
Mhm.
Sawa? Hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo naombeni kama nitakuwa nakosea na nini, msinifokee sana au msinitukane au msinini, mnichukulie tu kawaida kwa sababu ndo kwanza naanza.
Mhm.
Tukakubaliana vizuri. Nakumbuka director alikuwa ni Kaka Abduli. Alikuwa Samalite, ehe.
Abduli Mwema ndio.
Samalite na Diana.
Mhm.
Ulikuwa na direct kipindi kile. Sasa ndo tunashoot, ikopo na ile scene na mtega mume wake huyu hapa kuinama.
Aha.
Sasa naogopa sababu kwanza sijawazoea. Mimi nishakuta mastaa tayari. Alafu mimi nimefika nimekabidhiwa hawa watu. Nikaona sasa yule kaka nikiinama, nguo yangu ilikuwa nimevaa fupi. Sasa nikiinama na yeye lazima lazima iname hivi aone.
Atakuona kweli
Sasa naogopa. Kwa hiyo nikifika pale kwenye kuinama na inama afu nachuchumaa. Kwa hiyo ikafika hatua watu nikawa na wakwaza. Sasa kile yani hata kwenye kurudia rudia ikifika hatua mpaka Kabduli akanachukua kanga anavaa.
Mhm.
Anaambia hivyo huwezi kufanya. Yani anafanya ile maigizo ya kike. Inabidi sasa yeye awe mimi, yani nionyeshe kwa mfano, yani natembea kabisa. Ukifika hapo unainama, unafanya hivi, mimi basi nacheka vizuri tu, lakini nikifika mimi pale inakuwa mtihani. Mpaka nilimkwaza. Unajua niligombezwa eh? Yaani ilinigombeza mpaka sasa Mungu wangu nikaanza kutetemeka, machozi yakaanza kutoka sasa. Inabidi sasa watu wote waache kushuti, kamera zikazimwa, wenye bumu wakazima, yani kila kitu taa zikazimwa, waanze kunibembeleza sasa. Mimi tena ndipo nishasusa.
Ah.
Nikatoka mpaka nje. Kwani kabisa naelewa. Baadaye naye sasa hasira zake zishashuka na sisi nilikuwa nibakia mimi ni shuti.
Mhm.
Kwa hiyo kabisa sasa watu waache kushuti,
Mhm.
Usubiri wewe.
wapate break sasa watu wale wamalize kuwa na mimi hasira zangu zitakuwa zimeshuka. Baadaye sasa ndo akanifuata akaniambia bwana mdogo wangu nafanya hivi, Kabduli sasa mwenyewe akanifuata. Nafanya hivi sio kwamba sikupendi au sipendi ufanikiwe utoke katika sanaa na nini na nini, hapana. Nafanya hivi na wewe ufanye vizuri. Waona kwa wale wengine wanakuambia tu acha tuipite hivyo, sio kama
Kama nikikukatisha, samahani kukukatisha, nikukwambia kwa sekunde mbili umuongelee Abduli siku hiyo alivyokuwa anaendesha hiyo kazi, utaiongelea kwa sekunde mbili. Siku nzima ile ilivyotukia mpaka na tukio la mwisho na alivyokuwa na direct siku ile ile kazi. Unaweza kumuongeleaje Abduli kwa sekunde mbili katika kwa siku hiyo? Kwa tukio hilo tu, kwa sababu najua Abduli ana matukio mengi.
Yeah, ni kweli.
Muongelee kwa siku hiyo tu na situation na jinsi alivyokuwa na direct kazi na nini, ilikuwaje?
Ni mtu ambaye sio mbinafsi.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa ni mtu mwingine angeniacha tu. Kwa sababu pia ni mimi ndo ninayeangaliwa.
Safi. Safi.
Yeah.
Safi.
Ah, na mimi kabla, kwa sababu na muda unatutupa mkono, mimi natamani kujua Kuna vitu gani unatamani kufanya kama Sasha, ila tu yani unatamani kufanya kitu fulani, lakini inapokuja mimi ni msanii, hivi nikifanya hivi watanichukuliaje? Au yani natamani kufanya kitu fulani, lakini yani unatamani kufanya kitu lakini unashindwa kwa sababu wewe ni msanii.
Si kama kwetu kule kuoga mara tatu, unaona nikioga mara tatu nitaonekana na linga. Kwetu kule ukuoga unaoga unatafari unatoka. Yaani ukae tu ukapoteza bili ya maji.
Sasa kama ni hivyo kwenye kunawa mikono na corona hii inakuwaje Mungu?
Ndio maana nikasemaje tunataka elimu kubwa ya kutosha kwetu.
Natamani ile ice cream njiani.
Sasa hapo kuna ice cream na ice cream. Ice cream ndio zile zinazokuwa tumia shilingi 100.
Yeah, ice cream hizo hizo hizo.
Wewe unataka zile za vikopo za hivi za vijiti?
Sio zile za ah ah.
Yes, ndio zenu zile za hivi eh. Unataka ile ya
Kuna sehemu zile barafu sio ice cream. Hizi mnaitaga ice cream.
Za kufungwa kwenye vifuko vya
Alafu baba yani
ice cream.
nailoni au?
ehe, mimi si huko kwenu huko Buza ndo mnaita hivyo eti.
Ice cream haiwezi kuitwa ice cream. Ice cream ndio ile tunaona tunanunua ya ndugu zetu, hatuwezi kutaja kwa sababu.
Yani hao ndio maana mimi huwa nikiwatenga anasema kama mimi nawanyanyapaa, lakini si umeona zote ni ice cream, haina tofauti.
Basi tufanye ni ice cream.
Wewe unatamani siku ule.
Na ehe, pale mtaani kwetu tunapokaa kuna sehemu wanauzaga hizo ice cream hizo. Unaona kabisa watu wanatoka wanananili, natamani, nasema natamani hata nikagonge pale naomba ice cream, lakini nashindwa. Yaani unakaa hivi, he, huyu naye.
Kwa nini anakula ice cream?
Unajua unaweza kufanya kitu labda kwa sababu ni shabiki nikamuungisha na kama hivyo napenda, mtu ataanza kujaji tofauti.
Karibu mtaani kwetu. Utakula vyote hivyo. Yaani vyote utakula.
Jamani, ni tuongee, tuko na Sasha, tunapiga story nyingi sana kuhusiana yeye na maisha yake ya sanaa. Umepata kumsikia, anapata vikwazo kama hivyo, anatamani kula ice cream kwa mujibu wa Mswahili. Yaani Mswahili anatuvuruga. Ice cream.
Wakishua, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Ali Shamte. Yuko Mwananyamala pale Koma Koma. Anasemaje? Huyo dada kama akitoka hapo anaelekea wapi? Ndio swali aloniandikia. Sasa sijui anatuonaje kwa sababu sisi tuko indoor eh?
No, inaweza ikawa labda maybe amejua. Unaweza unajua Bigi sometimes huwa analinkisha kwa anaweza akawa kashatupia tupia huko kwenye social media kwa watu wakajua leo tuko na Sasha Sotojo ndani. Sababu kama hizo lazima tuzipate.
Waswahili ndio maana wanasema bwana ubinadamu kazi, lakini mshahara ulipwe.
Umeona? So tunaenda short break, then tukirudi bado tuko na Sasha kwenye Tuongee. Tunaendelea kupiga story nyingi kuhusu yeye. Yaani kama ni chakula kinapikwa ndo kwanza tumebandika sufuria jikoni, alafu hatujaweka chumvi, hatujakoroga, hatujafanya nini. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, endelea kuangalia Tuongee.
Sotojo. Sotojo. Bwana, tumerudi tena kwenye Tuongee na kama unavyofahamu bado tuko na mgeni wetu Bi Sofia, lakini almaarufu kama Sasha Sotojo. Vitu tunavyo prefer sisi watu wa Uswazi. Bwana, kama kawaida Mswahili nipo. Waswahili wanakwambiaje bwana, njia chooni yote majani. Wewe huwezi kujua ile kwa sababu wewe Venus mnakaa humo humo ndani. Mimi swala unajua linakuwa linanichanganya sana. Yaani humo humo unakaa humo humo tena ndio unatonaje inakuwaje? Choo bora weka nje bwana. Sisi tunazoea kwetu kule upande choo kitaka kutoka unapanda kingazi kijo choo kipo kigorofani.
Yeah.
Unajua kwa ushatembeaga Uswahilini kipawa kipawa manzese ushakufika.
Hapana.
Ushakufika.
Hatuwezi kuvijua hivyo vitu ambavyo unavizungumza.
Bwana, tupo kwenye segment ya pili. Hii segment mara nyingi huwa tunaongelea utandawazi na sana huwa tunagusia katika upande wa mitandao ya kijamii. Tumejua sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana. Tunaona serikali, vyama mbalimbali, taasisi mbalimbali, watu binafsi wakitoa taarifa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu sana kubwa. Kwa hiyo sisi sasa katika segment yetu hii huwa tunapenda kujua vitu tofauti tofauti vinavyo trend kwenye mitandao ya kijamii. Of course wewe upo katika mitandao ya kijamii, una WhatsApp, si ndio? Instagram, YouTube unaenda huko kidogo, si ndio bwana? Facebook, Twitter. Mbona Facebook au Facebook bado unaona ya kizamani, lakini ni moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo inafanya vizuri.
Yeah.
Wewe kwa upeo wako na utaalamu wako unaona social medias zina impact gani, au zinasaidia au zina hasara? Tukichukulia, nataka uiweke katika sehemu mbili. Kwanza kama wewe kwako unaionaje? Alafu pili kwa jamii ina faida gani mitandao ya kijamii?
Na hasara zake pia.
Kwangu mimi, labda nianze kwanza kwa upande wangu. Kwa upande wangu mimi, faida ipo pia, lakini pia kuna hasara kama ulivyosema Diana.
Faida kwangu mimi, nakutana na watu tofauti. Nakutana na, unajua mimi ni msanii, eh? Kwa hiyo napokuwa napoonekana labda kwenye TV au kwenye kazi za watu mbalimbali, kuna mtu atatamani tena kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Sawa?
Connection hiyo.
Connection, yes. Kwa hiyo napoona
Mweleze. Mweleze connection muhimu mjini
Connection
ehe.
hapa.
anazozisema Sasha na anazosema wewe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sitaki tufike huko.
Connection connection tu, hamna connection ya njano wala nyekundu.
Kwa hiyo sasa ameniona kwenye kazi labda Siri za Familia au Maisha ya Bongo au sijui kazi gani nyingine tofauti tofauti huko. Anataka kunipata mimi, hana sehemu ya kunipata. Anajua kabisa huyu mtu nikimtafuta social media nitampata, Instagram au wapi nitampata. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ina faida kubwa naipata kupitia hiyo, sababu nishatafutwa sana kufanya kazi kupitia
Social media.
Kwa jamii.
social media. Kwa jamii pia nafikiri pia kuna faida kwa sababu kuna watu wanauza wanafanya biashara kupitia mitandao, si unaelewa eh? Na watu wanapata na wana faida, wanaita hiyo sijui business, no, I mean online business sijui inaitwa ehe. Kwa hiyo pia ina faida. Sema sasa tunajua sisi wabongo tuna misuse. Si unanielewa eh?
Okay.
Tuna misuse mitandao. Ndio una
Na pia tujue kwamba kuna sheria rasmi ambayo serikali imeweka ya mitandao ya kijamii.
Yes.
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 Kama huko nyumbani unatutazama sasa hivi na unatazama Tuongee, kuna sheria maalum. Kuna kusambaza habari. Mtu mwingine anaweza kuambia, mimi si nimeandika. Hapana, inategemea taarifa unayoitoa. Kwa mfano Sasha, wewe ni mtu mkubwa.
Ndio.
Una fan base kubwa ya mashabiki wako. Utakapoongea kitu, watu watapokichukua, sio wote wana uwezo wa kuchekecha kujua hili ni kweli au sio kweli.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza katoka, unaweza kusema bwana, serikali imesema leo hamna kazi, watu walale nyumbani.
Yeah.
Watu wakasha kwenda kazi, lakini kuna mtu mfili akaona kweli hii labda iko, kwa sababu anaamini wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ujumbe mkubwa kwenye social media ni jinsi watu tunavyotumia, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Okay. Sasha, ulishawahi kufikiria kufanya kiki?
Mimi huwa siamini katika kiki.
Lakini zipo.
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 Yeah.
Siamini katika kiki kwa sababu naamini ninachokifanya ni kitu ambacho kinafikika kwa usahihi kwa watu sahihi.
Utaji kitu kingine cha kukiboost maana yake.
Sihitaji.
Okay. Sasa mimi na mtazamaji wangu pia tunataka kufahamu jambo moja. Unalizungumziaje swala la watu wanaotengeneza kiki? Hususan sasa hizi watu wamekuja na nini, na njia mpya ya kutengeneza kiki ambazo tunaachia video zetu za faragha. Na zile video mara nyingi huwa tunaonekana sana watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Wewe kama msanii, of course, ambazo ndo connection anazozizungumzia Mswahili ndo,
Superwoman.
Ah, kumbe Mswahili
yes, ndo alipokuwa anaenda kule.
Connection muhimu mjini, bila huwezi kupata hizo video.
muangalie sasa.
Umeona? Kwa hiyo nataka wewe kama Sasha, kama kioo cha jamii, unalichukuliaje hili swala? Kwa sababu hizo ndo zimekuwa kama kiki ambazo saizi zinawa boost wasanii ili mileage ziwe kubwa. Akiwemo Mswahili pia ameniambia soon anataka kutengeneza ya kwake.
Bana, kwanza Sasha, wewe una picha yoyote ya nani?
Serious.
Ya faragha kwenye mitandao yetu ya kijamii? Au labda tulenge posti zako wewe zinakuwaje? Kutokana na unajua na umbo lako, na watu wengi wangependa kupata kuwa na connection ya kupata video ya namna hiyo.
Yeah. Of course, ambazo najua saizi wengi watamtafuta sana Mswahili, wataamini connection hiyo unayo.
Jamani, kama mnataka connection, naomba niongee hapa. Kama mnataka connection yoyote kuhusu dada huyu, video zake, mimi sijasema video za aina gani jamani, nisije baadaye nikafuatwa hapa na mamlaka husika. Video za huyu dada, kama connection hiyo una, nitafute Mswahili. Unajua hapa kunipata wapi?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Sasha ana video za connection?
Never.
Mimi nimesema ana video zake. Unaona watoto wakishua mnataka kuweka mambo tofauti.
Ah, no!
Mimi nasemaje?
Tunataka utudadavuleli tuelewe.
Mtazamaji umenisikia vizuri. Video za udada, kama unataka connection ya kuzipata, mimi nitakupa connection. Video zake. Kwa hiyo wewe video gani tutafutane baadaye. Naomba inukuliwe vizuri.
Hiyo ni kwako wewe Mswahili, mimi nataka nije kwa Sasha.
Ah,
Yeye amesema hana hizo video, si ndio?
sina.
Mimi nataka yeye aseme. Kwa sababu miongoni mwa watu wanaoachia hizo video pia wanafanya kazi na yeye pia.
Yeah.
Maanake ni wasanii wenzie, watu maarufu wenzie, watu mashuhuri wenzie. Analichukuliaje yeye kama sasa? Unafikiri inamboost vipi msanii akiachia video kama zile?
Kwanza unajua kuna pande mbili eh? Sababu hizo video sio kwamba mtu anakuwa anajichukua yeye mwenyewe afu aposti kwa makusudi. Sawa. Kuna mwingine anafanya hivyo labda tunafanya niseme, unafanya umtumia labda mpenzi wako. Sawa, unamwamini. Lakini kinachokosti wengi ni ile kuamini sana mpaka una kila kitu mpaka sura mpaka nini, unajua?
Mimi hapo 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 nataka kuingiza swali langu. Kwani unapokuwa na huyo mpenzi wako mkiwa huko faragha, si mnaonana? Kuna haja gani ya kurekodi?
Unajua ile long distance relationship ushaikuwa nayo?
Posti.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba wanaofanya hivyo.
Sometimes inakuwa sio wote. Kuna mwingine anafanya kweli kufanya kiki, lakini sasa mwisho wa siku Wewe hatutakupokea ukija na kitu kingine mpaka ufanye tena kile kitu. Si unanielewa?
Lakini mimi bado na sehemu ambapo kidogo na sio kama navutia au naona ni sawa, ila nasema mnapokuwa wewe na mpenzi wako, au sio bwana?
Yeah.
Unajua kwenye situation kama ile unapokuwa pale, sidhani kama unaweza kuwa na akili ya kuona mwenzangu sijui kafanya hivi, kafanya hivi, kabinuka sarakasi, ila baadaye kuja kuangalia unakuwa kama movie fulani hivi, sijui unanielewa?
Kwa hiyo na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao huwa wanarekodi.
Wewe usiniweke huko. Hizo tumesema masuala ya faragha. Mimi naiongelea
Yeah, ni faragha.
Aha.
alivyosema huyu. Unajua tatizo la huyu, kila kitu ninachokiongea mimi anahisi mimi Mswahili nafanya. Ila mimi na ndugu zangu, kwani wewe una rafiki ambaye kashawahi kuna nini kuvuja picha zake?
Yupo. Na sikuamini pia mpaka ikabidi yani licha ya rafiki ni kama mdogo kwangu, yani kama ni mdogo wangu.
Sasa ndio hiyo ndio.
Si unanielewa?
Kwa mimi sasa mimi nani yangu kubwa. Kwa nini inapokuwa kuna video ya namna hiyo? Kwa nini kwa mfano labda wewe Diana unayo? Mimi nataka nione bwana kuna video ya Sasha, Sasha ametoka video.
Ndio hizo mnaita connection sasa.
Yes.
Mimi nasema sasa hapo kwa nini Diana awe mgumu kuniipa mimi wakati yeye kaona?
Sasa huyu bwana nyinyi
Unajua ehe. Sasa kama mimi nikikatalia wewe nisikupe hiyo video, manake nitakuwa nimepunguza kwa kiasi kikubwa hiyo video kusambaa.
Yaani hapo ndo connection unakuwa mimi na wewe connection.
kusambaa, yes.
Lakini kama mimi na connection na wewe, na wewe kitu kuangalia peke yako utaweza, utataka tu kumuonyesha mtu wa jirani yako.
Lakini labda tukiongelea tu in general, sio kitu ambacho ni wala sio kitu ambacho unaweza ukakaa, yani wewe ambao umetuma unakaa sasa unaanza hey, sasa hivi
Kizuri kwa kushare.
Na kwa nini inakuwa mara nyingi wanawake?
unaniongelea, unajua?
Kwa nini nyingi picha nyingi ndio tunasikia bwana umeona picha la nani, video la fulani?
Unajua kwanza tukifupi wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Kwa pia
Kwa hiyo inabidi mpungue kidogo. Na
Sio kupungua actually, mimi
sio kupungua, yani
tunapunguza
nahisi wenyewe pia mnapenda hizo video kwa sababu mna hizo video, kumbuka mara nyingi anayerekodi mwanaume ndo anayerekodi
kiburudisho cha mwanaume ni mwanamke.
nilikuwa nataka nikwambie hivyo, mara nyingi nyinyi unajua sisi wanawake tukiwa na wanaume tuko down eh.
hivyo. Yes.
Kwa hiyo chochote cha
Down au mnakuwa pale kwenye ile shughuli mnakuwa mmezidiwa.
Hapana.
licha kuzidiwa
Hapana.
Huwezi kuwa na muda wa
Yaani kuna ile
unajua
kushika simu.
respect kwamba niko na baby leo, ngoja.
mwanaume wangu ehe, kuna ile heshima fulani ehe.
Yaani huwezi kushika simu, utabehave.
Sasa baadaye unataka ujisifu bebe, umeona hii ulikuwa unajua kama nitafanya hivi, utaka umuonyeshe bebe wako maufundi.
Sasa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Sasa kuna wengine wanafanya kweli wakijua wanafaidika eh.
Dika.
Lakini sasa mwisho wa siku kuna jamii na kuangalia, baadaye utakuja kuwa mama, hata kama sio baadaye tayari wewe ni mama.
Kuna na mitandao ina
Kwenye mtandao wako wa kijamii kwa mfano Instagram, hauna picha yoyote ambayo inaonyesha sehemu zako za faragha?
Kuna watu wanaku ndio.
Ambayo labda mtu akiingia atahitaji connection kuipata.
Na picha za kuvutia, sina picha za faragha.
Sawa, bwana, mi siwezi kusema hili, lakini mimi ninavyojua, lakini kwa ujumla labda ni kwa neno moja au mawili kuhusu mitandao ya kijamii, wewe kama msanii unawaambiaje wasanii wenzako na wanajamii jinsi ya kuitumia mitandao ya kijamii kwa haraka haraka kabla hatuja.
Mitandao ya kijamii kwa sisi wasanii na pia kwa jamii kwa ujumla, sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja, ni tusikifanyie ushamba. Sawa, kama ni biashara mtu fanya biashara, kama unafanya kwa ajili ehe, hivyo.
Wache ulimbukeni.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kipo tu, tukizoee, tusikichukulie ushamba, tusikichukulie ulimbukeni, yani tukizoee, tukijue tu kwamba kipo kama kilikuwepo miaka yote ya nyuma. Basi ni hayo tu.
Okay. Bado tuko kwenye Tuongee na tunaendelea kupiga story nyingi na Sasha, na umeweza kusikia kwa upande wake yeye na social media alikuwa anazizungumziaje. Tunaenda break fupi tu.
Na waambie nyumbani kule, watu waambie. Na dada yangu mmoja anaitwa Mwanahamisi pale anauza chai stendi pale kwetu tunapokuambia asubuhi wanakaba pale. Amuelekeze kuhusu Instagram.
Okay.
Anatusumbua sana na Mwanahamisi. Na Mwanahamisi kama anaangalia tuongee huko, nitakuletea wakishua huyu akueleze jinsi ya kutumia hii mitandao, especially Instagram.
Okay. Tutaenda break fupi, lakini mimi nachokushauri usitoke mbali na TV yako kwa sababu sehemu inayofuata ndo ile sehemu ambayo ina maswali na majibu ambayo tumeandaa kwa ajili ya Sasha.
Mawe.
Mimi naamini wewe ni kama mimi unaitamani kujua tunataka kumuuliza nini Sasha. Tunaenda break fupi then tutarudi.
Bwana, tumerudi tena na hii segment ya sasa hivi ni segment ambayo most of the time tunaongeleaga personal life ya mgeni wetu. Tunataka tujue sasa hapa tunaondokana na Usasha, sijui Sasha Bella, Usotoji. Sisi tunamuongelea Sofia Salim.
Ni nani Sofia Salim, ametokea wapi, anafanya nini sasa hivi ukiachana na kazi yake ya sanaa? Sofia Salim ameolewa au hajaolewa? Najua mtazamaji huko nyumbani utahitaji kujua sotojo hili linamilikiwa ama vipi wanaoliita sotojo katika Instagram, katika maisha yako ya kawaida. Tumekuwa tukiona watu wanakuita sotojo na nini, ha? Lakini kwenye maisha yako ya kawaida kama Sofia Salim, kuna impact gani ya hiyo sotojo? Sotojo jamani, sotojo ni jinsi ya maumbile aliyokuwa nayo dada yetu kutokana na shepu kubwa aliyojaliwa. Kwa hiyo imekuwa gumzo kubwa sana mitaani anapokadia. Sasa je, kwenye maisha yako ya kawaida ikoje hili swala?
Mimi naona ni kawaida sasa, yani
Inakukera?
kuna sehemu ya kera, kuna muda inapitiliza.
Inakera. Kinachokukera sana nini kuhusu shepu yako na watu?
Kuna nguo nashindwa kuvaa. Na natamani kabisa kuna nguo naiona natamani nivae, lakini nasema hii nguo nikivaa nitapita nayo wapi?
Okay. Balaa.
Ba.
Litakuwa balaa mtaani.
Yaani so yani unajua balani anavyoongea balani kama balaa kubwa. Yaani
Kwa sababu mimi kwa wewe ulivyo, ukisema umegonga wanahitaji zile nani? Tentemente zile. Kwetu sisi tunaita tentemente. Sijui ndo mnahitaji huko.
acha tuijue hatunaga huko kwetu hivyo.
Sawa, tentemente.
Hiyo anayosema ni 2003 na
Hiyo tentemente mpaka sasa hivi ipo. Wewe ushakwenda kwenye kigodoro ukalala? Sasa unafikiri kwenye kigodoro utacheza, kwa sababu kigodoro lazima uvae kitu tentemente ili ukicheza kisingeli kile kiwe unajua mujarabu kidogo.
Au ndo vijora, sijui vijora.
Vijola kile si unakiweka hivi, kijola kile unakibana kwa sababu lazima upate kwa sababu mtu kama wewe.
au nisije ukawa unaongelea skin tight labda.
Tentemente ni nguo fulani ambayo ina ushasikia tentemente yani asante.
Iko uji uji labda.
Kumbe nadhani unanipata.
Oh. Sema neno ulitumia la zamani.
Sisi kwa tunatumika
Sana.
Mpaka leo.
zamani kwenu huko mtu kabisa anambia baby unanunulie tentemente. Na usiponunulia ugomvi huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwa hiyo kuna muda inakuzuia of course kuvaa na nani.
Ndio. Yes. Mm.
Tukiachana na usanii, kama isingetokea bahati ya kwenda siku ile kukutana na Bwana Abduli uka Jason pale ukawa unafanya Siri za Familia, nini ungekuwa unafanya ukiachana na sanaa?
Sorry.
Au kitu gani ambacho unapenda kukifanya? Au ilikuwa dream yako, au dream yako ilikuwa ndo sanaa tu, lakini au basi ukasema basi sanaa. Unajua sisi tunakuwa na mlango wa kuingilia na wa kutokea.
Yeah.
Maana wewe nataka niwe pilot. Nikishindikana shindikana kwenye pilot, hata kama nikiendesha mtumbwi baskeli sio mbaya. Unajua zile. Sasa wewe option plan B ilikuwa ipi?
Kwanza kabla ya kuingia Siri za Familia mimi nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma medical records. Nimesoma mambo ya science.
Safi.
Sasa
Unakimbiaga sana ndugu yangu amekimbia. Yaani ushu wake wote ukakimbia science. Mimi naambia ukishasoma science.
No, siwezi kusoma science why? Mimi napenda kuwa business woman, napenda kuwa kama hivi host, napenda kuwa mtangazaji, napenda kuwa na vitu vingine vingi. Why niwe science?
okay.
Science inakushinda bwana.
Sasa
Of course, kwa sababu ina include hesabu.
chokozi wewe.
Yeah. When it comes to hesabu.
Mimi wakishua tunawafahamu hao.
Unajulikana.
Hawa si homework wanafanywaga na mama nyumbani.
Oh.
Ulikuwa unasema?
Yeah, nimesoma medical records diploma moja nayo kabla ya kuingia Siri za Familia. Kwa hiyo hata isingetokea ni sanaa ningebaki huku hospitalini, ningekuwa mtu mmoja wa medicine mzuri sana.
Sanaa. Wagonjwa wangekuwa wanapona.
Kwa sababu nimefanya practical, nimefanya field Sekou Toure hospitali ya Mwanza, hospitali ya wilaya ya Mwanza. I mean hospitali ya mkoa wa Mwanza. Nimefanya pale kabla ya kuja kufanya Siri za Familia. Kwa hata kama ingetokea sijabahatika kuingia kwenye sanaa, bado ningekuwa nimebaki uraiani na kazi nzuri tu.
Na ndio maana nasema kama ungekuwa nesi wagonjwa tungepona.
Okay.
Maana unaambia kuchomoa sindano wewe utakuwa unachagua nichomee sindano na nesi yule. Tulivyo si si ndo tulivyo. Sasa wewe umezaliwa wapi maisha yako?
Mimi nimezaliwa Amana Hospital, nimekulia Tabata Mwananchi, yes, Dar es Salaam.
Dar es Salaam, umezaliwa Dar es Salaam.
Nimeelewa na bibi na babu, ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 6.
Wacha wewe.
Yeah.
Wa mzee Salimu.
Kwa hiyo yeye ni big sis.
Kwa mama tuko watatu, I mean kwa baba tuko watatu, kwa mama tuko watatu. Kwa mamangu niko mimi na wadogo zangu mapacha wanaonifuata.
Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako ya binafsi umesema umezaliwa Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam, umeolewa labda,
Yeah. Sijaolewa.
una mpenzi? Kuna mtazamaji yuko pale nyumbani anakuangalia kila siku, anakuona, anatamani kujua Sasha ameolewa au ana mpenzi ambaye tuweke wazi.
Sina mpenzi.
Uko single.
Yeah.
Maana Wanazengo wenzangu, wakulungu.
Barua za maombi zinaruhusiwa.
Maombi, barua za maombi zinaruhusiwa.
Mbea wewe.
Binti bado yuko single. Sofia, kwenye maisha yako ya binafsi unajishughuli?
Haujamuuliza mbona kama ana mtoto? Hii.
Naenda huko, nataka ni maisha yako binafsi, yani kwenye maisha yako binafsi unafanya nini yani ukiacha usanii? Kuna kazi nyingi, kwa sababu sisi watu wengi tunafanya nao, tusikie mwingine mara MC, mwingine sijui nini.
Mwingine mara anafanya catering.
Wewe kitu gani unafanya ukiacha sanaa?
Naingia kwenye masuala ya kilimo. Ndo najaribu, yani ndo kwanza najaribu.
Au
Kwa siwezi.
kuna ile moja nilisikiaga nalima mpunga, matango, ndo nyie. Lakini ni jambo zuri, sisemi kama nikirudi alipouliza mtoto wa kishua, vipi kuhusu mtoto?
Yeah. Yeah.
Hujaacha mtoto sehemu labda, au una mtoto sasa hivi, au unategemea labda
Hapana, sina mtoto.
una mtoto wala hauna kiumbe sasa hivi umekibeba.
Hapana, hapana, hapana. Tuombe tu uzima.
Bwana, mimi kwenye upande wangu kutaka kujua personal life ya Sasha, nadhani kidogo nimepata mawili matatu ambayo najua kama watu kama sisi mlikuwa mnasubiria mtoto yuko single, lakini mimi labda kwa umbea kidogo kabla sijamwachia kwa kishua amuulize maswali yake yale ya Q&A, labda ningependa kujua wewe kama labda atatokea mtu sasa anataka kuwa na mahusiano na wewe, ni mwanaume wa aina gani ambaye unamprefer kuwa naye na unaweza kuwa naye katika mahusiano?
Sotojo halina mmiliki.
Ih. Mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Yeah.
Yaani unamuogopa kwa sababu wewe mwenyewe pia unamuogopa Mungu.
Yeah.
Sure.
Mi nasali.
Sawa sawa. Kigezo kingine, masuala ya mpunga vipi, yani awe na pesa?
Of course, yeah, sio pesa tu, yani awe sio yule ambaye, yani tusikose hela ya kula. Yeah, tusilale njaa yani.
Lakini ukitaka iPhone, ukitaka nini?
Na sio kwamba kwa sababu yani simpangii, sababu hata mimi natafuta, lakini tusikose hela ya kula.
Kwa level yako ulivyokuwa nayo sasa hivi unamuongeleaje mwanaume mwenye gari na asiyekuwa na gari mjini hapa?
Mwenye gari anajiamini, asiye na gari hajiamini.
Okay. Mi naomba tuende moja kwa moja kwenye Q&A. Na Sasha, nina maswali yangu matano nitakuuliza, ambacho mimi nitakihitaji pamoja na mtazamaji wangu ni wewe kujibu either ndio au hapana. Usiweke maelezo ya aina yoyote.
Okay.
Take your time kwenye kujibu.
Na kama kawaida yetu producer, naomba umzumu sura yake wakati anajibu ya maswali ile ndio au hapana, sura tuione ni kweli au sio kweli.
Of course, tuone na mapigo ya moyo. Kama je, ni anatuambia ni kweli?
Mbona amenipania hivyo?
Hapana. Sasha, na mtazamaji wangu anakuangalia hapa. Ulishawahi kufikiria kudanga?
Hapana.
Okay. Umewahi kutembea na mwanaume wa rafiki yako?
Never. Hapana.
Okay. Sasha, umeshawahi kutumia dawa za mchina?
Hapana.
Okay. Umeshawahi kutumia vinywaji vya asili, yani na maanisha kama kuna gongo, kuna mbege, kuna chang'aa.
Hapana.
Sasha.
Sijawahi, hapana.
Okay. Ulishawahi kupigana?
Ndio.
Kisa ilikuwa nini kupigana?
Ugomvi tu wa kawaida.
Hakukuwa na mwanaume kuwa involved hapo katika huo ugomvi.
Haikuwa involved, ilikuwa tu ni ugomvi wa, ilikuwa ni baa. Yeah.
Okay.
Bwana, kama wewe wakishua umemaliza maswali yako, na Sasha umetujibu kama kweli umetujibu ukweli kutoka moyoni, kwa sababu mimi hapa kwenye nani hapo kidogo ndo kuna
Kweli kabisa yani nimejibu.
Kwenye nini?
vitu vinapishana hapo kwenye ugomvi hapo.
Kwenye
Ah.
okay.
Naona kama aliificha hapo. Unaona ilikuwa ngumu kidogo kutoka.
Aya. Kutoka. Alafu najua na same specific iliyotajwa ugomvi ulipotokea, mimi na tumepiga conclusion.
Na bana, mimi maswali yangu na mimi matano.
Yeah. Ah, naona maswali tena?
Mimi na maswali yangu matano ambayo mimi nataka unijibu ndio au hapana. Kwa haraka haraka tu. Sasha, umeshawahi kutembea na mume wa mtu?
Hapana au ndio?
Oh.
Umeshawahi kutembea na mume wa mtu au sasa hivi unatembea na mume wa mtu? Upo kwenye mahusiano na mume wa mtu? Hapana au ndio?
Hapana, hapana.
Hapana. Okay. Sawa. Tuende, naona swali hilo
Ya, tumepata majibu mawili.
tumepata majibu mawili. Swali langu lingine, katika maisha yako umeshawahi kukesha kwenye kigodoro au kwenda kwenye kigodoro kile usiku kucha mpaka unajua kwetu sisi kile kinapigwaga night mpaka asubuhi?
Ndio.
Siku mbili, siku tatu.
Kutokana na shape yako ushakukikeshea kile ukakipiga.
No.
Sasa Sasha.
Hapana.
Unajua kile kina ushetani wake kidogo ule, eh?
No.
Kwa mfano sasa ikatokea wewe sasa hivi ukapata mimba. Unawe utatoa, unaweza kutoa au utazaa? Tena hiyo mimba umepata kwa bila kutegemea, yani uko na plan lakini pap bwana imo. Unatoa unazaa? Ndio au hapana? Utatoa.
Sitoi.
Utazaa. Utakubali kuingia kwenye au sio bana? Unaweza ukawa na mpenzi wako mkarekodi video ya faragha wakati mnafanya mambo yenu? Ndio hapana?
Hapana.
Hapana. Haiwezekani. Hata kwa kuangalia nyewe wenyewe tu haiwezekani.
Hapana.
Sasha. Bwana, mimi nataka kuuliza swali langu la mwisho. Na hili ni, unajua ni vitu ambavyo vipo sana katika maisha yako.
Yeah.
Umeshawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Naweza nikatoa uelezo.
Ah, ndio au hapana?
Mimi nataka ndio au hapana.
Sijawahi.
Nikikupa nafasi ya kutolea maelezo.
Sitaki.
Bwana, mimi sina mambo mengi. Kwanza ukiangalia majibu tumeyapata na vile vile pia muda umetutupa mkono.
Majibu tumeyapata.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umepata vitu vingi, umepata kufahamu vitu vingi kupitia Tuongee leo, na umemsikia Sofia Salim ama Sasha Sotojo ameeleza vitu vingi na umependa kumjua. Kwa hiyo mimi nipende rasmi kukushukuru Sasha kuja kwenye kipindi chetu, na tumeongea vitu vingi na tunaamini kwenye maswali yetu haya umejibu ukweli, kwa sababu kama alivyokuambia Kishua hapo, Mungu anakuona.
Anakuona.
Sisi utatudanganya lakini Mungu anakuona Sasha. Kwa hiyo mimi nipende kukushukuru sana na karibu tena kwenye Tuongee hapa nyumbani bwana.
Asante sana.
Kama una jambo lako lolote siku lilete, tuzidi. Labda nikupe nafasi ya watu wakikutafuta sasa kwenye mitandao yako kijamii, unapatikana vipi na kwenye kazi unapatikana vipi, kabla sijamwachia Wakishua alifunge ili jaramba.
Kwenye mitandao ya kijamii natumia Instagram peke yake, Sasha_Montana255.
Yeah. Sawa, nadhani huko tumeipata, na vile vile tutaweza kuiona hiyo page yake kwenye skrini yetu hapo kama inavyoonekana, unaweza ukamfuata.
Yeah. Kwenye screen yetu.
Bwana, kwa niaba ya Waswahili wenzangu wote, mimi niseme mapema kabla sijakutupa kijiti kwa Wakishua, niseme mapema kabisa jamani, kizibo pia ni mfuniko, lakini haufuniki sufuria. Bwana, Mswahili hapa kwa leo mimi nimemaliza.
Mwisho wa Tuongee ya leo ni mwanzo wa Tuongee nyingine. Shukrani sana kwa watu wote ambao wamesababisha sisi kuwepo kwenye skrini yako na ukatuona. Shukrani sana kwa producer wetu ambaye ni Felix Mandai, lakini nyuma ya kamera tulikuwa naye Musa Mito Mingi, bila kumsahau Bigi mwenyewe, au unaweza kumuita Heri Mfuru.
Sasa nacheza na kamera yangu, basi ubaiache kamera yangu. Full production.
Umemuona eh? Mi naitwa Princess Diana kutoka Royal Family, Wakishua kwa mujibu wa Mswahili. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Tuongee, tuongee, tuongee.